Haujambo mtazamaji wa Living Water Plus. Tazama, hii ni exclusive, niko na rafiki yangu hapa, tazungumza naye mambo kadhaa. Awali ya yote, mimi naitwa Pascal Kadushi na host kipindi hiki, na hii exclusive ni maalum sana. Niko na rafiki yangu huyu, ni mmoja ya vijana ambao walibahatika pia kwenye tuseme kama huruma ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli wakati ameenda kutembelea gereza la Butimba na kukutana na baadhi ya wafungwa na wale ambao walionekana hawakustahili kuendelea kuwepo pale, basi huruma hiyo ikawa imetolewa na vijana wengine wakawa wamepewa nafasi ya kuwa huru. Niko na rafiki yangu hapa, nitazungumza naye mambo kadhaa ambayo yalimpelekea yeye kuwepo pale gerezani, lakini pia kufahamu pia experience na mambo kadhaa mheshimiwa alipokuwepo kule. Nafahamu wengi tuliona tu, lakini kuna mambo mengine ambayo pengine hatukuweza kuyaona. Niko naye hapa. Rafiki yangu za saizi, awali ya yote wanakutazama kupitia Living Water Plus.
Ndio. Ni salama tu bana.
Nahitaji fahamu kwanza majina yako halisi. Unaitwa nani?
Naitwa Samson Charles Kanumba.
Nani?
Samson Charles Kanumba.
Okay. Jina la Kanumba hili ni ukoo au Kanumba ambaye alikuwa ni maarufu mwigizaji ni ndugu yenu?
Hapana, sio ndugu yetu, ni kiukoo tu.
Okay. Nahitaji kufahamu mambo kadhaa. Wewe ni miongoni mwa vijana ambao mlipata nafasi ya kutoka gerezani.
Ndio.
Ulikuwepo gerezani kwa muda gani?
Nilikuwa hapo muda kama wa mwaka mmoja.
Kwa mwaka mmoja.
Ndio.
Okay. Na wakati Mheshimiwa Rais anafika gerezani, pengine mlitaarifiwa na kiongozi wote wa gerezani kwamba mheshimiwa atafika gerezani siku ya leo?
Hapana, ilikuwa tu kama vile yani ziara ya kushtukiza ambayo kwa sababu hata yeye mwenyewe mkuu wa gereza alishangaa kwa sababu kila mtu alikuwa hana ile taarifa yoyote ya kwamba kama kuna rais anakuja. Ilikuwa tu ni kama neema tu ya Mungu ya kutokea rais kuja gerezani.
Okay. Na wakati amefika, kuna tulibahatika kuona kwenye vyombo vya habari Mheshimiwa Rais akizungumza na nyinyi, japokuwa kuna watu walitoa kero zao na kusema atasikiliza mtu mmoja mmoja. Je, ilifanyika hivyo kwa maana mlikuwa watu wengi sana?
Si kwa wote, bali kila mmoja alikuwa anahitaji sana atoe kero yake, lakini alizungumza na watu baadhi nikiwemo na mimi, nikamwelezea ukweli kwamba rais, mimi kwa kweli kitu kama hiki ambacho ulichokuja hapa kufika hapa, kwa kweli nashukuru kwa sababu mimi mwenyewe kwa kesi haya siitambui, maana mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao waliobambikizwa kesi. Kwa kweli rais alinisikiliza, alisikiliza watu wachache sana, lakini kuna watu wengine walikuwa wanahitaji kumsikia ili azungumze machache, lakini yeye mwenyewe rais akasema atayafanyia kazi.
Okay.
Kwa kweli nashukuru sana rais alichokifanya.
Okay. Na ilichukua muda gani baada ya rais sasa kuondoka pale na nyinyi mkapata nafasi ya kutolewa gerezani?
Kwa kweli ilichukua kama muda wa wiki moja na nusu hivi, kwa sababu baada ya kuwa ameondoka Rais Magufuli, alikuja DPP ambaye ndi mkuu wa mashtaka kwa siku ya kesho yake ambayo ilikuwa ni tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2019.
Okay. Okay.
Baada ya pale alipokuja akawa amesema kwamba anahitaji kuona wale vijana ambao wenye kesi ambao waliobambikizwa, hasa wenye vijana ambao wenye umri wa miaka chini, ambayo wapo kwamba miaka kuanzia 17 kuendelea mbele, miaka 18 kushuka chini. Akasema kwamba watu hao wanawahitaji ili ajue kwamba kesi zao ni ipi, na kweli alifuta kesi zetu mbele ya watu, mbele ya mkuu wa gereza.
Okay. Asante kwanza kwenye hilo. Labda pengine mtazamaji na kutazama, kuna hii watu kuwepo gerezani, tunafahamu watu wote si kwamba wanakuwa na makosa, watu wengine kweli wanabambikizwa kesi. Kwako wewe ilikuwaje mpaka safari ya wewe kufika gerezani? Kwanza tukianzia hapo, ni kitu gani ambacho kilikupelekea ukawepo gerezani?
Yes. Mimi kitu ambacho kilichonipelekea kuwepo gerezani, cha kwanza nilipelekewa na kuwa kwamba nilisingiziwa kuwa kwamba nimeiba kitu ambacho kinachoitwa kwamba ni mavyuma ambayo kwamba sijui ni spare ambayo kwamba sijawahi hata kuiona. Nilikuwa nikiishi kwa mtu.
Okay.
Baada ya kuwa ninaishi kwa mtu pale, nimekaa kama mtu ambaye kwamba nimehifadhiwa kwa muda ili nione mwelekeo wa maisha yangu.
Ndio.
Baada ya kuwa nimekaa pale kwa muda kama miezi miwili, lakini nilishangaa nikiwa pale niko kazini, nikapigiwa simu, ninaambiwa kwamba na mama njoo nyumbani. Baada ya kufika nyumbani nashangaa kukuta polisi yuko pale wakiwepo wawili. Nikaambiwa kwamba anaulizwa yule mama ndio huyu, akasema ndio huyu.
Baada ya pale akasema kwamba basi mbebeni. Nikawa nimepelekwa kituoni pale Central. Kwa kweli nilipata kichapo sana, nilipigwa ambapo kesi hata sielewi. Baada ya pale nikawa nimepelekwa mahakamani na kufunguliwa kesi ya kuvunja na kuiba.
Okay.
Matokeo yake mpaka kuanza kusikilizwa kesi. Lakini nashukuru sana kwa Mungu alivyonitendea mpaka baada ya kufika pale rais ndio akawa amenisaidia. Na bila rais ina maana mimi nisinge kuwepo tena hapa ulayani, ningekuwa bado niko gerezani. Lakini nashukuru sana kwa hilo. Kwa hiyo mimi nilibambikizwa kesi.
Okay.
Na sio mimi tu, ni wengi, hasa wengine bado wako jela. Lakini ninachoomba tu kwamba wazidi kutambua kwamba sisi ambao tunaobambikizwa kesi sio vizuri, bali tu serikali ifanye mchakato wa kuwa kwamba mtu anapokuwa anakamatwa kweli basi ijulikane kwamba kweli kama anakosa basi ijulikane kweli huyu mtu anakosa na achukuliwe hatua, lakini si kwamba kuhisia tu kwamba huyu mtu amefanya kosa kwa sababu labda hana mwelekeo wa maisha. Hapana.
Okay.
Bali hulo ni uonevu na sio.
Kulikuwepo na ushahidi ukiwatazama huko wanakutazama pia.
Ndio.
Kulikuwepo na ushahidi wote labda kwamba ni kweli vile vitu umeviiba au la?
Hapana, kulikuwa hamna ushahidi wowote, bali tu.
Na wakati unahukumiwa sasa pale mahakamani, kulikuwa na mashahidi wote kwamba ni kweli kuna 1 2 3 umevichukua?
Ndio. Hapana, kulikuwa hayupo mashahidi yoyote, bali tu mtu ambaye aliyenichukua maelezo ndio aliyekuja kuchukua kusema kwamba mimi eti ndio kwamba nimechukua vile vitu kwa sababu nimekiri mbele ya ofisini kwake. Nikamwambia ni nani aliyekuwepo ndugu yangu ambaye anaweza kuidhibitishia mahakama ni kweli nimekiri na kusema kwamba kweli mimi nimebeba vile vitu. Akasema hapana. Sasa ni sheria namba ngapi ambayo inaruhusu mtuhumiwa kwamba anapochukuliwa maelezo achukuliwe peke yake tu, nani atakayeamini au mahakama itaamini? Na kweli alijikanyaga kanyaga pale, lakini mwendesha mashtaka akasema kwamba shahidi anawaleta.
Okay.
Sikuona shahidi yoyote mpaka Rais Magufuli alipokuja, nikaachiliwa hivyo hivyo. Kwa hiyo sikuona shahidi yoyote.
Okay. Nipo na kijana Samuel, ni miongoni mwa vijana ambao walipata nafasi ya kutolewa gerezani kwenye gereza la Butimba lililoko hapa jijini Mwanza, na ni baada ya ziara yake ya kushtukiza na kusikiliza kero za wafungwa waliokuwepo pale gerezani. Na huyu ni kijana miongoni mwa wale vijana ambao walipata nafasi ya kutolewa gerezani kwa msamaha wa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Rais huyu ameonekana akifanya mambo makubwa sana na amekuwa akisikiliza kero za watu mbalimbali. Leo hii sidhani kwenye historia ya maisha yake anaweza akamsahau Mheshimiwa Rais Magufuli, ama akakili na kupokea maneno ya watu yenye chuki ya kumponda Mheshimiwa Rais kuwa si rais wa wanyonge. Nadhani kijana huyu ana historia kubwa ya maisha yake na ataendelea kubaki nayo. Nahitaji kupata experience fupi na kuhusiana ulipokuwa gerezani. Watu wanaishije huko? Kwa sababu watu wanayoyaishi kule gerezani mengi hatuyafahamu mpaka mtu ambaye amefika gerezani. Huku mtazamaji anakutazama. Kuna watu asilimia kubwa kule, kwa experience yako, wengi ni wakosaji ama wengi wanasingiziwa?
Hapana, sio wote wakosaji. Wengi walioko huko jela kweli ni wengi wamesingiziwa, si wakosaji.
Ndio.
Kwa sababu ukitazama katika mtu anavyokuelezea jinsi na ukiangalia kweli kwamba huyu mtu anakuelezea kwamba kesi yangu, kwa mfano kwamba kesi yangu mimi ni kesi ya kwamba tunadaiana na mtu kama shilingi 50,000, lakini huyu mtu nimemtangulizia 30,000 amekataa.
Okay.
Akasema kwamba mimi siwezi kupokea hiyo hela, naomba nikupeleke tu wapi? Kituoni, tuende tukayamalizie kule. Yule mtu si kwamba ana nia ya kwamba yule mtu amsaidie angalau kwamba huyu mtu kwamba naomba kwa hiki kidogo unisaidie ili mimi nifanyeje, lakini yule mtu anakuwa na roho tu ya kwamba amtupe tu gerezani.
Okay.
Kwa unakuta yule mtu hasa anakaa anawaza kwamba kesi kama hii anabadilishiwa kesi, badala ya kesi ya madai anapewa kesi nyingine.
Okay.
Kwa hiyo akiwa amepewa kesi nyingine bado anaambiwa tena kuna kesi nyingine.
Okay.
Kwa hiyo walioko wengi kule wana kesi za kubambikiziwa, ni wachache sana ambao wamefanya matukio.
Okay. Ulipata nafasi ya kuzungumza na rais, pengine kwa muda hukuweza kupata kuzungumza na rais kwa mambo mengi na ukafunua mambo mengi zaidi. Kupitia nafasi hii, platformu hii, anakutazama sasa hivi, baadhi ya mambo ambayo nadhani unaweza ukamshauri ayazingatie ni yapi hasa?
Sasa mimi ninachotaka kumshauri, ndio ninachotaka kumshauri kwamba Ayazingatie kwenye kutazama kwamba kwa watu kama sisi wanyonge ambao tunakuwa tumepatikana na matatizo kama haya, si kwamba wote tunafanya matukio, bali kuna wengine ambao wanaotaka tu kwamba wao sisi waturudishe nyuma.
Anakutazama.
Sisi ni vijana wapambanaji, lakini unakuta mwingine hapendi upambanaji wangu. Sasa ninachotaka kumshauri kwamba aangalie kwamba wale watu kama hawa wapelelezi, hasa wapelelezi watu ambao kwamba ni watu wafanyakazi wa serikalini, hawa wapelelezi wanaokamata watu, aangalie hao watu wakikukamata hawana muda wa kukusikiliza. Wao wanachosikiliza kwamba mfukoni mwako kwamba kama huna hela, wao wanachokifanya ni kukupa kesi nzito ambayo ni kesi ukiiangalia hata umri haiendani na wewe.
Okay.
Ulikuwa na kesi ya madai, unabadilishiwa, unapewa kesi hata ya uchumi, unapewa hata kesi ya ubakaji ambayo kesi ya ubakaji itakupeleka jela miaka 30.
Okay.
Sasa unakuta mtu anasingiziwa kwamba amembaka mwanafunzi na huyo mwanafunzi haji hata mahakamani, hata shahidi haji hata mahakamani. Sasa nachotaka kumshauri kwa kwamba atuangalie sisi wanyonge, atazame kwamba kila sekta kwamba iliyopo, hasa sekta ya ukamataji kamataji hii na upelelezi, aangalie kwamba ni sehemu gani ambapo wanapoenenda vibaya, ili afanyie marekebisho.
Okay.
Kama mtu si mwaminifu katika sekta ile, basi atolewe, kwa sababu anaumiza nchi na anaumiza watu, sisi wanyonge waliopo chini.
Okay.
Ikiwa huna pesa huwezi ukafika gerezani, lakini kama huna pesa wewe utabaki kuwa mnyonge na utapewa kesi nzito ambayo hujawahi kuiona. Kwa hiyo ushauri wangu ni mshauri kwamba yeye ndio anayetuongoza na yeye ndio wako chini yake na mimi niko chini yake.
Okay.
Aangalie katika sehemu ya utendakazi wa watu wa serikalini. Sisi si wahalifu, bali ni sisi tunapenda tufanye kazi, lakini kuna watu ambao hawataki sisi tupate maendeleo yetu. Anataka tu akupeleke gerezani ukahangaike, uteseke, hata kosa lenyewe hulijui, hulitambui.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninachotaka kumshauri baba yangu aangalie katika sekta ile, hasa katika sekta ya upelelezi, sekta ya ukamataji, watu wanakamatwa, wanabambikizwa kesi. Kwa hiyo katika kubambikizwa kesi imeshamiri sana, hasa mkoa wa Mwanza, mkoa wa Mara. Kwa hiyo katika mikoa yote hiyo, yani inabambikiza sana watu kesi.
Okay.
Ningeomba rais aliangalie kwa hilo.
Okay, nikushukuru sana rafiki yangu. Mungu akubariki sana. Kila la heri katika safari yako ya maisha. Okay, alikuwa anaitwa walipata nafasi ya kutolewa gerezani, gereza la Butimba, wakati wa Rais Magufuli akienda kufanya ziara yake ya kushtukiza kwenye gereza lile, na akasikiliza kero za baadhi ya wafungwa, na miongoni mwa msamaha uliotolewa ni pamoja na huyu kijana nimefanya naye mazungumzo. Mimi ni kushukuru sana wewe ambao umetazama kipindi hiki. Ni exclusive nzuri kabisa, naamini umejifunza kitu kimoja na umegain kitu kimoja kizuri sana. Cha msingi usisahau kusubscribe hapo chini, share, comment, like na kushare na jamaa wengine waweze kuyafahamu haya ambayo tunakuletea. Hii ni Living Water Plus. Nikushauri usisahau kusubscribe. Naitwa Pascal Kadushi au unaweza kaniita PK kwenye ukurasa wangu wa Facebook, natumia jina hilo hilo la Pascal Kadushi. Mungu akubariki sana. See you next time.